Kama hajacheza Yanga, sishangilii mpira na wala sishabiki mpira mpaka nakufa.
Engineer sikuta na kuingiza chaka rafiki yangu akuthibitishie hivi vitu.
Mimi sijakwambia kanithibitishia engineer.
Ni nani kakupa taarifa?
Sinaongea mimi NASSORO YANGA.
Si ndio?
Hizi taarifa zangu.
Hizo taarifa zako.
Yeah.
Lakini anahusika kwenye hicho kitengo ni moja kati ya rais.
Hizi nakugea zangu. Sio za mtu shehe wangu. Yanga si bado wachezaji watatu?
Bado wawili.
Watatu.
Wamesema wawili wa kimataifa.
Wa kimataifa wawili, wa ndani mmoja, jumla watatu.
Unataka kusemaje? Mmoja Azamu, mmoja
Jina Girimugisha lipo.
Ila Girimugisha Lipo.
lipo.
Au ndio ile namba.
Kwanza ujue nyinyi mnapata tabu kwenda airport. Wachezaji wapo kambini wote.
Wachezaji Twende
wapo kambini wote. Sasa kama Girimugisha umemuona Tripoli, umemuona Rwanda, njoo nichape bakola 7.
NASSORO unajiamini sana kwenye hili swala.
Nimekuambia tena kama umemuona Tripoli, kama umemuona Al Hilal si wapo kule Rwanda, kama umemuona Girimugisha, hizi timu mbili mnazozitaja taja yupo, basi njoo mnichape bakola hadharani na serikali wasikukamateni.
Wewe unaisubiri sana tarehe 12 kwa hamu.
She wangu.
Watu wamemisi kumwaga vitu pale.
Wacha wapige kelele. Ila kila nikiangalia tarehe 12 naona tano zinarudi.
Kila ukiangalia
tarehe 12 naziona zile tano zile.
Wana Kristo kule Mugwala.
She wangu, winga tunampeleka mtoto kutoka Komoro mwenye asili ya Ufaransa. Winga Girimugisha. Katikati anasimama Imamu. Imamu anavyosimama Clement Mzize kakaa pale.
Unakwambia ya Okwasi anaenda kulamba nyasi tena huko.
10. Tunamweka Alani Okello Starboy. Nyuma yake MVP wa Zambia. Shi wangu kwa mabeki wale wazee. Hao ni mabeki wanatembelea fimbo kina Kapombe.
Watu wanasema Diarra anaenda kuzalilika hiyo siku hiyo.
Diarra hawezi kuzalilika. Diarra tokea amekuja ardhi ya Tanzania, ukipa bora kakosa msimu mmoja tu.
Nakwambia Dumbi anafanya hivi.
Dumbi haifanya hivi, angefanya kwa nani wale Ethiopia? Hohe hahe. Wamecheza na timu hohe hahe. Yaani huyo Dumbi akashindwa kufunga hata goal offside.
Kristo anapiga kona ndani wanasema.
She wangu. Kuna watu yatarudi yale maneno kukwambia GSM anaharibu ligi. Yale maneno yanarudi kwenye ardhi. Tena haya maneno kwenye ardhi wanaenda kuongea mapema ya ligi.
Kwamba GSM anaharibu ligi.
Kwa sababu uongozi wa Simba ni ule ule. Yaani manake pombe ni ile ile, hata maji hayajabadilika.
Sasa hivi kuna mfumo wa VAR ndio tutajua sasa.
Mfumo wa VAR mimi nimeupongeza kuja. Kwa sababu wewe ukiniambia mfumo wa VAR mimi nitaufurahia. Ila asipime VAR waende kupima na hawa makocha. Sababu kuna kocha mmoja ligi iliyoisha mimi niliongea Mashujaa wameiachia Simba, watu walikuwa wanakataa. Jana Jamhuri Kihwelo kathibitisha.
Anasema Simba haina nguvu moja, Yanga nyinyi wa moja.
Wameelewa? Yeye kathibitisha kuwa yeye akiwa timu yoyote ile yupo tayari afungwe kwa vyovyote vile Simba ashinde. Kwa hiyo kama kuna timu itaenda kumchukua Jamhuri Kihwelo, tutajua sisi ni tawi la Simba. Kwa mazungumzo aliongea mwenyewe jana. Kasema kulikuwa yeye alikuwa kocha wa CDA kama unakumbuka. Jana anaongea maneno yake. Mpaka dakika 80 Simba haijapata goli, wana Simba wote wameamanika juu.
Na yeye mwenyewe ananungunika.
Na yeye ananungunika, akawanongoneza wachezaji waachie. Kwa hiyo hata mwaka jana aliwanongoneza wachezaji wa Mashujaa waachie Simba.
Wanataka kuniambia kwa namna moja nyingine kauza mechi.
Kauza, sio mimi, maneno yake. Na klipu zipo jana kaongea. Kwa hiyo maana hata mechi ya mwaka jana na Mashujaa Jamhuri Kihwelo kauza. Na ndio maana nimepata sahihi uongozi wa Mashujaa kumtimua.
Kama wanayanga mmeumia hivi, kwa nini achie?
Sisi hatujaumia. Kawaachia, wamechukua ubingwa. Yanga Tanzania imeshindikana.
Yanga Tanzania
imeshindikana. Sisi Simba kama mke wetu, akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye. Sisi tunaangalia muda gani ndio tuende kuchukua kombe. Sio Simba. Yaani usajili wa kina Dumbia ndio aende kuchukua ubingwa. Yule Dumbia tumemuona anacheza na Komo nani wale? Ethiopia. Yaani Ethiopia amepata sare anashangilia.
Mogadishu City.
Mogadishu. Yaani wachezaji hawajala mchana wanaenda kucheza na Simba wanapata sare.
Wachezaji hawajala mchana.
Mogadishu kuna njaa.
Lakini
Wachezaji mchana hawajala, unaona kabisa ukipuliza wanaanguka. Unashindwa kuwafunga. Alafu pili ndio alitia fulu nondo, Chama ndani, Aura ndani, ndio akatia nao wanamuita Usime, sijui Usime.
Victor Osimhen.
Babu, si tuna Imamu Ibrahim Tule. Francais, tunaizungumzia Francais.
Wanasema failure.
Msimu wa mwaka jana kapiga goli 25, msimu mwaka huu goli 20. Babu, tuna spring pembeni huku winga huku. Spring huku Komoro. Na nimekuambia Girimugisha kama achezi Yanga, Girimugisha kama achezi Yanga, njoo uvunje kadi yangu wa Yanga nishangilie mpira mpaka nakufa.
Bwana Solo, shukrani.
Asante.
Wa Yanga tumekuja kuzungumza vitu ambavyo vina trendi sana mitandaoni kwa sasa hivi kipindi hiki cha usajili. Bwana Nasoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Wewe una baraka.
Na baraka.
Umeamka leo.
Na nimeamka, ujue ukiamka kwanza ukishaiona dunia inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa sababu kuna wenzetu wengi tumelala nao jana lakini leo hawajaamka. Kwa hiyo sisi tumeamka tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa.
Bwana injinia ametambulisha vyuma vitatu na ameonekana kwenye mazoezi akiwaangalia wachezaji aliyowaleta. Na tumemuona moja kati ya mchezaji chipukizi kijana mdogo Chuga akifanya mambo yake. Unasemaje hapa?
Sisi wana Yanga tushambadilisha jina. Alipofika Yanga Afrika hawezi kuitwa tena Chuga. Anaitwa Tanzanite. Tanzanite maana yake ni madini ghali duniani na hayapatikani ardhi yoyote zidi ya Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi jina la Chuga sisi hatulijui, sisi tunajua Tanzanite. Tanzanite anaitwa.
Muita Tanzanite.
Tanzanite.
Kwamba mnawatia mkwala Simba.
Sio mkwala.
Mkamwambia dogo zungusha kama Morrison.
Yule dogo anajua. Dogo anajua na atakuja kuwakera watu. Dogo anajua, ndio maana tumempa jina anaitwa Tanzanite.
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 Na bwana kubwa kwenye usajili wanasema moja kati ya usajili ambao mmekwama ni yule mchezaji ambaye Tule amefeli Saudi Arabia kwenye mahela, mumemleta huku mnasajili wachezaji failure. Nyie mnasemaje?
Kama ukisema ako anamtaja Imamu. Si Imamu anamtaja? Imamu Ibrahim Tule. She wangu, mtu akikwambia sisi tumefeli kwenye usajili, basi sisi tunaomba tukutane naye. Mtu anakuambia sisi tumefeli kwenye usajili, sisi basi mwambie tunamuomba twende kukutana naye kusudi aende kutuonesha sisi wapi tulipofeli.
Wanasema Yanga mmeingia chaka tena.
Sisi hapo kusema tumeingia chaka tena, kwani lini tumeingia mpaka leo tumerudia? Kwa sababu msimu ujao, msimu ulioisha kama tumeingia chaka, kombe liko wapi? Si tumechukua. Kwa hiyo maana tumeingia chaka na kombe tumeenda kuchukua. Basi watakuwa wanaongea vizuri, basi kama na msimu tumeingia chaka na kombe tutaenda kuchukua. Si ndio kanuni zetu?
Kwa wachezaji hawa waliofeli huko Ulaya huko wakaja Tanzania.
Ya. Kama wachezaji wameona sisi tumefeli Ulaya, wamefeli Ulaya wamekuja Tanzania. Kwa hiyo mtu anaenda kufeli kwa goli 20. Na unaenda kumchukua mchezaji sawa, kaja hapa ana goli 5 na mechi ya kwanza yupo ndani ya 6 anapiga hewa. Basi itakuwa vizuri sana, sisi tumefeli wenzetu wamefaulu.
Kwa hivyo unataka kusemaje hapo?
Dumbia sisi tumemuona, wao waliofaulu, si Dumbia tumemuona. Ila wao watuongeze, sisi tumewaona.
Mkimuona Doumbia mnamkumbuka nani?
Mimi hapo kuna mchezaji Simba pale aliondokaga, yule nani yule? Yupo nani huyo?
Nani?
Papa Jobe.
Au yipi?
Jobe. Jobe, Papa Omar Jobe. Na Dumbia.
Mimi nachukua Papa Omar Jobe.
Kwamba Dumbi hana uwezo.
Hana uwezo wa kumzidi Jobe.
Victor Osimhen wa Simba.
Osimhen yule Osimhen bandia. Yule Osimhen bandia. Sisi hapa angalau wanapiga kelele. Ila waambie sisi hatujamaliza, wao washamaliza. Sisi hatujamaliza.
Nyinyi hamjamaliza.
Kuna binadamu mmoja ana jezi namba 6 mgongoni. Ani huyo sijui atatambulishwa lini.
Anakwambia mmeenda kumvamia mchezaji Azam hiyo namba 6.
Hata kama mchezaji huyu atakuwa katoka Azam, mimi sishangilii Yanga.
Unasema?
Kama namba 6 atakuwa katoka Azam, mimi sishangilii Yanga.
Ile namba 6 ambayo mmeiweka pale. Akitokea Azam,
Sishangilii Yanga, yule mzawa.
Bwana, maneno tunahifadhi haya.
Namba 6 anakuja kuvaa mzawa wa Tanzania.
Mzawa wa Tanzania.
Ya, ndo anakuja kuvaa ile jezi namba 6.
Anatokea Azam.
Azam hakuna.
Au unaogopa kuchomoa asili ya kambi?
Au usiwape pressure Azam wakapagawa. Sisi tunazungumza namba 6 mzawa. Hapo pili mwanangu alikuwa anakuambia sisi tumechemka. Gilimugisha. Namzungumzia Gilimugisha.
Kama tumesikia yupo Saudia hivi. Yanga mna bado
Yupo Saudia. Kama katambulishwa njoo mimi mtu nampa 20,000 akanywa chai.
Al Ahli Tripoli.
Kama katambulishwa Tripoli, Gilimugisha. Haje mtu mimi nampa hela ya chai. Ila mimi nakwambia kitu kimoja mwanangu. Kama Gilimugisha hajacheza Yanga.
Kama
Gilimugisha hajacheza Yanga.
Mchezaji wa Real Odumani ambaye sisi kwa tetesi zetu tumeona yuko Al Ahli Tripoli, unasema anacheza Yanga.
Kama hajacheza Yanga, mimi sishabiki Yanga tena na sishabiki mpira mpaka nakufa.
Kwa sababu ya Gilimugisha tu.
Gilimugisha kama hajacheza Yanga. Hii clip weka.
Maneno umepata wapi hayo?
Nakwambia tena hii clip weka.
Kakuthibitishia nani engineer?
Kama